Yaani wewe pastor unaingia kwa sanduku ati juu una create awareness. Awareness for what? You know, hizi vitu mnafanya kaa kihorera horera. I'm not getting it.
Woi, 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 nyumba itu.
Hai. Sasa hiyo ni gani? Pastor Jimmy. Alafu ukumbuke huyu gadhea ametuzoea. Alikuwa ameweka hapo kitanda, analala hapo for 3 days, alafu ana pin namba ya M-Pesa, sisi tumchangie na hakuna kitu. You know, hata heri ungekuwa unachukua ka microphone unatupatia udaku, alafu unatuambia tutume tu pesa. But doing this, you deserve some whips. Kinuthia, that's for you. Alafu kitu ingine hii hatutasahau. According to African culture, kuna mambo ambazo huwezi kuja kufanya on camera. Ati unaingia kwa sanduku unalala, alafu unaweka hii gari ya kwenda mochari inaitangwaje? Hiyo hiyo inapeleka miili mochari because ni information tuko nayo.
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi.
That's it. Evidence tuko nayo na evidence iko kwa karatasi. Sijui nani ali heartbreak hii jamaa anaitwa Pastor Jimmy, because that is not how we do it. Our African culture should be respected. Wewe si ati unaamka siku moja, mimi ni pastor, wacha nifanye hivi because I deserve to do this. Wewe kwenda nini? Sight. Sasa I have some particular information nataka kupatiana before long, but na waambianga today being on Easter Monday, today it's on 6th, tarehe 6 April, saa 2 na dakika 26. How are you doing? Jina langu ni Tony na kama kawaida, welcome back to the show. Jana nikapost video huku mkaanza kunuguna, oh that is not uncalled for, sijui nini. And the video I prayed na niliwaambia mkiona video ikianguka hapa hakuna mambo na chocha, hivyo ndivyo iko. Nikasikia watu wakisema kuna wamama walikuwa wametumwa waende watusi mama ya Jane Muthoni pale TikTok, na mkasema tungetaka kuona hao wamama ni akina nani. Sasa nyinyi tulieni, because leo my editor ataenda akae chini achukue hizo video zote za hao wote walikuwa na mtusi, tukuje tuone ni akina nani tafadhali, because hamwezi ingia kwa mtandao muanze kutuma ku hey, you know hiyo ni mbaya, huh?
Woi, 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 nyumba itu.
Munatusi shosho wa miaka 85 online, na wenye wanamtusi wanamwambia ati we enda utafute bwana. Huyo ni shosho mzee, what are you doing? Si saa zingine tukwange na kaheshima kanatoshana hivi hivi, inchi moja si nyingi, kakue kanatoshana hivi at least, because kuna watu tumeallow wakanyangwe venye wako, watu kaa musicians, lakini wakue below 50. Kama uko over 50, tusivuke huko, lakini wenye wako 50 kwenda hivi au kanyangeni, hiyo nakuanga nimewapatia ruhusa. But ukifika 50 and above, au please tulieni, wachaneni na wao, wacha waishi fiti hizo miaka zimebaki. Si lazima mshinde, umejifanya wa makonde, kila siku ni magumi left right and center. Hiyo ni upuzi, kukosa akili. The next story, na nimeweza kuona your reaction towards it, ni story ambayo imeenda viral sana, story tulifanya ya Naomi Kuria. So kwa wenye hawaelewi, my editor unaweza wachezea video. Kuna video ilikuwa imeonyeshana manjegi za Naomi Kuria zikiwa zimeanguka sana, but a lot of you mlikuja mkaniambia hizo ni balloons. Sasa mi nataka muni explainia, because even after rewatching the video sikuja kuelewa mlikuwa mnasema ni balloon aje, because unaona hizo ni njegi zimeanguka flat, ziko huku huku chini, because tu miaka tumesonga, na tena alikuwa Bali Indonesia majuzi.
Akakanyangwa na sponsor. That's why iko hivyo. But all of you, you are like, nyinyi mnatuchocha sana. Kitu ingine, naendea feedback zenu because today it's on Easter, hakuna mambo mengi na sitaki tukae kwa drama. Triza mamake Muraya ameweza kurudi officially on Facebook. Si alikuwa amehama umeenda? Si ulikuwa umehama umeenda kwa kina mbuzi ama ilikuwa kwa kina kondoo? Mimi sio mchokozi, nyinyi ndio wachokozi because ni yeye alisema si ulikuwa umehama umeenda. Ai, acha nitafuta hiyo video. Wadau, ndio hii, sikiza.
Wapi?
Sikiza.
Nairobi.
Na umemjengea?
Nimemjengea tu venye nimekujengea. Yeah.
Kwa hivyo Nairobi huko Nairobi unataka kuweka ng'ombe ama?
Kwanza inaitangwa Narombe. Hiyo Narombi, ulikuwa umeenda Narombi. Ay, Narombi. Ay, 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 ay.
Tuko na evidence iko hapa. Hata kwa hii karatasi.
Evidence. Evidence, umesikia ulikuwa umeenda Narombi. Sikiza. Hapo ndipo kuna key.
Kama nataka kuweka ng'ombe Nairobi.
Au ulikuwa unasema unataka kuwekea Karo ng'ombe wapi?
Niko na shamba.
Na saa hii nikisema mimi sitaki kukaa huko Gatundu, nataka kukuja kwa hiyo nyumba ya Karo, unaweza kubali? Hiyo yenye anaishi Nairobi.
Hata sijui tumefika hapo aje. Nilikuwa nawaambia officially that Triza mamake Muraya ameweza kurudi officially on Facebook. You know, alikuwa amehama, alikuwa amejam. Alikuwa amesema sikai huku na hakuna venye mtaniforce nikae huku, na ameweza kuandika a very special message, wacha niwasomee venye iko. Na amesema hivi, Mungu apigane vita zako, be blessed. Alafu akasema maũndũ marĩa mothe marakuĩte, okay, vitu zote zenye zilikuwa zimekufa zinaweza fufuka tena. Alafu akaandika hapo mwana witũ wĩtũrĩre na thayũ. Good morning watu wangu hapa, that's a perfect message. But kuna huyu mshenzi mi ameniboa, wacha tuseme ukweli. Kuna huyu jamaa anaitwa Pastor Jimmy Irungu. Yeye kazi yake anatuonanga si kao madoanzi because alikuwa anagojea watu wachange pesa. Eh? Last time alihug mti 80 hours kabla wapinduru waingie, wapinduru, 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 kabla wapinduru waingilie hapo, huyo alikuwa amehug mti for 8 hours, which was definitely good and perfect. But saa hii jamaa alikuwa ameingia kwa jeneza. Yani nimeona kitu ya ajabu. Kitu ya ajabu, unaingia kwa jeneza to try and symbolize what? MC Zaku? Ngoja tusikie.
Pastor Jimmy.
Na uongee haraka.
Jimmy Irungu akunyita muti rĩu thaa ici akomire gĩtanda. Now bro, listen. There is this mistake that you did ukianza hiyo challenge yako ya kulalia hiyo bed. Number one, umevaa t-shirt ya advert. So kumaanisha uko kazi. Kumaanisha venye unafanya ufanye juu ya to create awareness. Simama una create awareness ya hiyo kampuni yenye uko nayo. Hiyo ya kuuza sijui nini. Number two, bro, unge make hiyo kitu ikuwe more interesting na kukuwa na logo za cancer hadi kwa bed sheets. Jue si mgonjwa ukweli. You are just
Now that's the point. MC Zaku wafungue macho because hawasikizangi. Na Pastor Jim, ngoja tukupige some whips. Kinuthia, that's for you. Another one. Nice one.
Ulikuwa unataka tu create your awareness. But shida ni sisi mnahitaji pesa more than anything else. So wewe si cancer awareness. Juu hata hakuna lebo yoyote ya cancer kwa hiyo kanyumba yake unalala hapo. Kweli? Sasa mimi hata nikupate hapo.
Okay. Let me draw this situation because kuna watu haelewi nini inaendelea hapa. Pastor Jimmy Irungu alikuanga JCM, alikuanga one of the pastor of JCM. Na pale JCM kuna kitu moja wanafunzangwa. Omba ndugu, oa, okay. Ni omba ndugu, omba dada.
Walete pesa zote, wakule zote hapa, wamanipulate nyinyi. Okay, sasa nataka turudie because sasa tuko na
Tuko na evidence iko hapa.
Okay, tuko na evidence na iko hapa, ndio sasa iko hapa. Pastor Jimmy akaenda akahug muti for 8 good hours. Watu wakamcongratulate, "Oh, you are breaking the world record. That is genius. It is something that we have never had in this particular country for centuries." Amefanya kitu ambao ni impossible. 8 hours. Akabebwa juu juu, MPs wakakuja, magavana wakachinja nguruwe, wakazunguka ile place ni kaa rituals wanafanya. Alafu it was something amazing. Hadi walikuwa wanamuinamia hivi kaa Mungu. Ushaiona zile movie za Wajapan walikuwa wanamuinamia hivi, "Yes, my king." Hey!
Woi, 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 nyumba itu.
Hey! Hey! Hata Gachagua ameshangaa. Gachagua mwenyewe ameshangaa, akajiuliza, "What is this?" Huyu jamaa wakati aliona amechangiwa changiwa pesa, sasa hiyo pesa akatumia kwenda nao Dubai, alienda Malindi, aya, alienda Masai Mara, alafu akarudi Nairobi. Pesa akatumiwa, pesa akatumiwa, nyumba yake ikabebwa na maji. Okay, vitu za nyumba yake zikabebwa na maji because Nairobi kuliflood, na si zote tuliona. Wakati zilibebwa sasa kakabaki empty. On Sunday kakaenda pale kakasema, "Woi, my lordship bishop, you know venye mimi ni mshirika wa hapa, I create cancer awareness, but sasa mahali imefika kila kitu imeenda." I think we should find that particular hako ka video kaingine ka nyumba yangu imeenda na maji. Let's find it because it will make something generous. Huh? Sasa yeye anakimbia pale kwa bishop anaambia, "You know bishop, saa hii situation imekuwa mbaya." Let me find that. Huh? Aha, goja. Leo tuko na laptop inakaa sijui aje. Ah, aha. Aha. Let me see. Huh? Let me show you that particular video. Hata si kuwa show. Sikiza.
Yangu imeenda na maji yote, na bwana yangu sijui alitoka ameenda wapi. Niko tu na watoto.
Hawa ni manongo because wameweka copyright. Hiyo laptop ingine inakuanga na hiyo nyumba yangu imeenda na maji, oi serikali saidia. Kinuthia. Sisi sio wenu. The only person who is authorized kupatiwa sadaka, it is only Tony because he gives information right on time. Na wewe bado kama hujatuma ya sadaka, Kinuthia, that's for you. That's nice. In case. In case. Alafu mkumbuke tuko
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii.
Tuko na evidence kwa hii karatasi. Sasa huyu Pastor Jimmy ameenda majuzi sasa, akaona hii pesa watu hawachangi, akaenda akachukua katent, akakachukua hapo, akakuja akakasunda wapi? Hapa, ili Wakenya sasa waweze kuchanga vizuri wakiwa wamejitolea. Wo huyu naye alijiangusha kwa mix because Wakenya hawakufanya ile kitu. Wakenya walimwangalia zile za like, "We nyang'au wewe, kwani tutaishi kukuchangia? So uende utafute kitanda na katent ukuje ulale hapo, alafu unatuambia you are creating cancer awareness." Kwanza alikuwa amesema atalala hapo for 100 hours, tena akachange wakati aliona tu M-Pesa hatuingie, akasema 8 hours. Alafu akasema, "Oh, maybe I cannot do that, wacha niweke ikiwa 50 hours." Sasa 50 hours ndio Wakenya walikuwa wanamwangalia, akapatiwa idea, sijui ni chizi mgani hiyo. Jamaa akaambiwa atafute sanduku, sijui Pastor Jimmy ya. Okay.
Iterwo ingĩmenya atĩa? So Mimi naweza sema bro, wewe uko job, uko mboka. Kampuni pengine kampuni imekulipa vizuri yenye umevalia manini zake, merchandise yake. Lakini mambo na kansa sasa, ai bro.
Unasahau kitu moja, Azaku, acha nikukumbushe. We unaongea hivi because huko umeona sanduku. Sisi za tumeona wakati ameweka sanduku. Sanduku itamfanya aende viral, but that is the most useless thing to see. Naonanga ma content creator tu unaingia kwa sanduku inafunikwa, unaweka kwa gari, alafu unasema I am making a video. This is awareness. Awareness manade. Awareness manade. Hey! It cannot happen. It cannot be allowed. Alafu mko huko mna celebrate. Hey, this is our guy. This should be our guy. Mko na ufala. Hiyo imenibo yangu yote. Imenibo. Let me find another video here before tumalize. Eh? Ujamaa wa kuhaga mamiti. Naona hapa mmejazana mbavu bavu. Niliwaambia mbavu atagongwa. Mbavu isipokuwa sasa ku create content. But if you think about this, hey, hawa wajaka wanajua ku create content. Mi sijui hii inchi tukikaa bila wajaka inaweza kuwa boring tena sana. Because venye hawa wajaka wawili wameweza kumarket boxing in Kenya, it's on another level. Mind you, sisi tulikuwa tumetulia hivi, hatuna form, but weekend form ikajipa. Mkaambiwa kama hapa Kasarani kutakuwa na very big boxing match, na wasee mnafaa msupport hii kitu boxing. Angalia venye imewacreatia weekend moja matata, weekend moja fine. Sasa nasikia kuna nini moja imetokelezea beef kati ya Mosiria wa huyu wa mazingara, mimi ni katibu wa kudinya na sijui nini, huyo waziri wa kudinya na sijui nini, wanapigana na Obizi. Sasa hiyo ndio tunagojea tuone mambo itakuwa namna gani. But huyu jamaa anadai aligongwa vizuri kwa msorombo. Sikiza. Sikiza.
Jesus! Jesus.
Ati amesema amegongwa wapi? Amegongwa Njwanga. Me I thought si Njwanga iligongwa. But wewe unasema umegongwa stiki. Hey! Hey!
Woi, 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 nyumba.
Amegongwa stiki. Ai, huyu ameexaggerate. Ameexaggerate. Hata Jeff
Right, in other sports, President William Ruto has congratulated rising boxer Portipus. Is that his name?
Portifas. I discovered it today as well.
Portifas?
Odipo.
Otherwise known as Majembe, following his impressive victory over Ferdinand Omondi, also known as Mbavu the Destroyer, in the
Sikia hawa wajaka venye wameturepresent vizuri. You know, Wakikuyu kuna game hatukuangi wazuri, na hii you have to admit that. Boxing, aya, rugby, yani game zinataka maso. Huko hatukuangi. Sisi wacha tuitiwe ni wapi kuna wezi wakali. Where can we get those particular thieves? Hapo unapata akina Kamau Njoroge wote wametokelezea, wamepanga line, wanauliza tuibe wapi? Hakuna wase wanakuanga na fomu ya shangaa kaa Wakikuyu. Uwe! Na wakale. Haya. Au asubuhi mchana wanajua fomu ya shangaa. Na form but Wakikuyu fomu ya do huanga haiwapiti yoyote, any opportunity. Unasikia mara wako China wanaleta container, wako everywhere.
Lakini juu mlikuwa mnasema Wakikuyu ni wezi, kujeni hapa niwapatie siri. Kuna mafuta imeweza kuingishwa kwa hii nchi na mwenye ameingisha ni CS Opiyo Wandayi ambaye tunajua ni wa wapi, na Wakale wengine watatu wameingisha mafuta, si dada, si kuingisha, wameingisha mafuta mbaya, low quality. So mchunge sana because mafuta haiwezi mwagwa, mafuta itaendelea kuuzwa, na ikiuzwa magari zenu zilete shida, musiwahi kuja kusema hapa, "Oh, Tony, Tony hako waambi." Alafu mkumbuke
Tuko na evidence iko hapa.
Tuko na evidence iko hapa. Hii video mnafaa muikatakate muweke huko TikTok because hii it will decide the future. Mafuta imeingia kwa hii nchi, mafuta sio nzuri. Gachagua alitoboa hiyo siri. So wenye wanauliza ni wapi mulipata hii? Okay. Tulipata wapi? Kwa Tony pale EMK. Watu wangu, have a nice day. Wacha siku iwabambe, msikuwe roho mbaya. Alafu sadaka lazima mtume hiyo nao, hiyo ni standard. Kitu ingine, wacha mimi nigoje nione kama stima huku zitarudi. Wadau, sina electricity bado, tuko Enugu, Enugu Nigeria. Huku stima huanga zinaenda zikitaka, saa zingine zinabaki. Sasa sijui sasa huku takaaje, but Kinuthia for you.